Wengine nimewafanya chini kimaisha, wengine nimewafanya kuwa hali ya kati. Liyattakhidha ba'dahum ala ba'dhin sukhriya, ili wao kwa wao waweze kusaidiana. Unaonaje dunia nzima wote tungekuwa matajiri, nani angemtumikia mwenzake? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kagawa hali zetu kwa maana na malengo na makusudio makubwa tuweze kusaidiana. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waridha bima qasama Allahu lak, ridhika na tosheka na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokugawia, takunu aghna nas, utakuwa wewe ni tajiri kuliko watu wengine. Tizama tabia za majumba, katika majumba ya watu, wanawake kutokuridhika na waume zao. Tayari nyumba zinakuwa zinalea watoto ambao si wa halali ya ndoa. Waenda kukokota kule watoto ambao wa nje ya ndoa wanajaliwa kuwa ni watoto wa yule mwanaume mle ndani. Lakini na huyu mwanamume kashindwa kutosheka na mke wake na kuridhia kwa kile Mungu alichompa, tayari kaenda kutafuta wanawake wa nje, kamwacha mke wake wa halali, tayari kaenda kuzaa na wanawake wengine. Hii yote ni tabia ya kutokufanyaje? Kutosheka. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kuwa ni wale wenye tabia ya kutosheka katika maisha yetu, kwani huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotugawia katika maisha yetu, na hauna sababu ya kumuonea husda mwenzako. Yoyote mwenye tabia ya kutokuridhika, tumesema atajengeka katika tabia ya husda, kumuonea mtu roho mbaya. Na ukisha kuwa na husda, wewe ni muuaji kwa mujibu wa Qur'an. Yoyote mtu hasidi, huyo ni muuaji, kwa sababu huwa hataki aone neema aliyoipata mtu fulani izidi awe nayo, kwa anaweza kufanya namna yoyote yule mtu kumuua. Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim utayaona haya, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Hii ni Al-Qur'an inatuelezea, mtizameni, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, ndugu zake Yusuf, Nabiullah Yusuf, kuna majibu kwa mtu mwenye kutaka kujua watu wabaya wa hasad. Na hapa pia kuna somo lingine ujue, husuda inaanzia kwa jamaa zako wa karibu. Walikaa wakaulizana, kwa nini Yusuf apendwe na baba yetu? Tizama, kupendwa tu. Kwa nini mtoto fulani anapendwa sana na baba yetu kuliko sisi? Sasa tufanye nini? Uktulu Yusufa, tumuue Yusuf, au turahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, au tumtupe mbali, twende tukamtupe mbali, awe mbali na uso wa baba yetu. Kitu gani? Hasad. Walichukia mapenzi ya Nabiullah Yaqub kumpenda Yusuf mwanaye. Hasadi ni mbaya, inapelekea kuwa kitu gani kilichofuatia ni kumkamata Yusuf, kumdanganya baba yao Yaqub, kwenda kumtupa Yusuf kwenye kisima. Hasad inapelekea kuwa. Lakini toka huko rudi kwa Nabii Adam, watoto wa Nabii Adam, Habil na Qabil. Habil na Qabil waliuana kwa sababu ya husda. Watlu alaihim nabaa binai adama bilhaq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Aya zile zinaendelea sema fatawati lahu nafsuhu qatala akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Watoto wa Nabii Allahi Adam, Habil na Qabil, walipokuwa wanagombania kuoa dada mmoja, Habil akasema haiwezekani, mimi nitamuoa dada yako. Qabil akasema hapana, huwezi kuoa dada yangu kwa sababu dada yangu mzuri sana. Ala, Basi yalipitika ile kupitika, ikaonekana Habil anatakiwa amuoe dada wa Kabil. Historia ni ndefu, hatuna haja ya kuitaja. Kitendo hicho kilipelekea Kabil kukasirika na kumpiga chuma mtoto nani ndugu yake, kumuua. Kwa nini umpate dada mzuri? Hasad. Alishindwa kutosheka kwa kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichomgawia. Kwa hiyo tabia ya hasad, husuda, yoyote mtu mwenye tabia ya husuda hupelekea kuua, kwenda kwa washirikina, kufanya vitu vya ajabu, kuwaumiza wenzao kwa sababu ya ile migawanyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametugawia. Anatuambia nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo niliyogawa maisha ya watu duniani ili wapate kusaidiana. Kwa hakuna sababu ya kufanyiana fitna, hakuna sababu ya kuhusudiana kwa zile neema Mwenyezi Mungu alizotufadhilisha sisi kwa sisi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Hebu tizama mfano mwingine katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu anatuambia walillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu Allaha ala ma yasha'u aqima. Mambo matatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yahabu liman yasha'u inatha, mimi Mwenyezi Mungu katika ile migawanyo ya riziki kuna watu huwa nawapelekea wanapata watoto wa kike tu bila kupata sampuli ya mtoto wa kiume, mpaka analalamika, anamwambia mke wake, halo, huu ni mtoto wa nne sasa umeleta wa kiume tu, sasa jipange, hii mimba bwana, ikiwa ni mtoto wa kiume tena, mimi naona tu tuachane, uende kwenu. Ala, wewe kwani yeye ndo anagawa? Mungu ameshasema yahabu liman yashau inatha, napeleka kwa mnayemtaka sampuli moja tu ya kama mtoto, watoto wa kike, kila akizaa watoto wa kike, kaisha hangaika huyo mashariki magharibi, zile hisabu zao, sijui siku fulani ndio mtoto wa kike wapi, sijui siku fulani mtoto wapi. Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mambo ya kitaalamu, haya ni mambo ya Mungu. Wayahabu liman yashau dhukura, na kuna wengine mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninawapelekea watoto wa kiume tu, siwachanganyii watoto wa kike. Kila akizaa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu anasema au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au mimi Mwenyezi Mungu naweza kuchanganyia watoto wa kike na watoto wa kiume. Akizaa sasa mtoto wa kike, ana baadaye anakuja anazaa mtoto wa kiume. Hivyo sio ujanja wako. Sasa ni ndoa ngapi watu wameshindwa kuridhika na migawanyo haya, na imesababisha mapenzi kuondoka katika nyumba za watu, kwa sababu watu wanazaa sampuli moja. Kama ni mtoto wa kike, kila yule mwanamke akijifungua ni watoto wa kike tu, watoto wa kike. Yule mwanaume anakasirika na yule mama anapata huzuni kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu alimgawia. Na sisi tunakwambia waridha bima qasama Allahu lak, tosheka kwa hicho Mungu alichokupa. Mungu ana hikma kujua kukupa watoto wa kike tu, au kukupa tu watoto wa kiume tu, au kukuchanganyia watoto wa kike na wa kiume. Hiyo ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi inapaswa turidhike tu na tutosheke kwa ile migawanyo Mwenyezi Mungu anakuwa ametugawia. Wayajalu Allahu ala ma yasha'u aqima, au kwa yule Mwenyezi Mungu atataka anamfanyia asizae, tasa, mbegu zake zinakuwa hazina nguvu za kutengeneza. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote kayajumlisha kwenye aya moja kuonesha ni kazi yake. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujali kuwa ni wenye kutosheka kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ametupa, kwa sababu paka Bwana Mtume Muhammad katika hadithi amepokea Anas anatuambia, man kanat dunya akbara hammihi, yoyote ambaye dunia itakuwa ndiyo pupa yake, jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Mwenyezi Mungu atajalia ufukara kuweka kwenye macho yake. Na ni balaa kubwa njaa au ufukara ukiwa kwenye macho, kila kinachopita mbele yako na wewe utakitaka. Mtu mwenye pupa dunia, kila siku niwe kama fulani, kila siku niwe kama fulani. Kwa nini fulani yeye ndo awe hivi?
Hautofanikiwa